Waamini, tumsifu Yesu Kristo. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi tena siku ya leo kwa tukio hili la kutoa sakramenti ya kipaimara. Mwaka jana nilikuwepo hapa na kutoka ile mwaka jana na mpaka mwaka huu naona mmepiga maendeleo makubwa sana sana kwenye ujenzi wa kanisa hili. Hongereni sana. Na ninyi Wanzasa mmeamua kuwa tofauti kidogo, mmeamua kuwa tofauti kidogo na sehemu nyingine wanakojenga makanisa. Sehemu nyingine hawana hizi picha za mosaic, naona hizi kama hizi ambazo ni gharama, lakini zinapendezesha makanisa. Sehemu nyingine hawawezi mambo haya, lakini ninyi Wanzasa mnaweza. Hongereni sana. Pia kitu kingine ni kwamba sehemu nyingine japo makanisa yao ni mazuri na makubwa, lakini ninyi mmewazidi kwa hizi tiles. Sehemu makanisa mengine ni rangi ya kawaida ambapo inachafuka, lakini ninyi mmeamua kuwa tofauti kidogo na kuweka kitu ambacho ni cha uhakika na chenye kuvutia. Naona hapa mbele tiles na bado mtaendelea huko kule, naona kote huko kuna mpango wa kuweka. Hongereni sana. Ni nzuri. Kwenye makanisa mengine hawajaweza kufikia hatua hiyo ambayo ninyi wenyewe mmefikia. Kwa kweli ni ubunifu mzuri na wenye kuvutia. Alafu pia kuna madirisha, naona juu kule madirisha yanavyopendezesha, mazuri, safi kabisa. Hongereni sana na natumaini kote kwenye sehemu za madirisha mna mpango wa kuweka namna hiyo, na hata pengine na picha za watakatifu sehemu mbalimbali huko. Kwa hiyo kwa kweli ni ubunifu mzuri sana, safi kabisa. Nimefika hapa nimeangalia kwa nyuma huko kwenye meza 9 huko, kuta chini ya meza 9 inavutia kabisa. Sehemu nyingine hawajafikia hatua hiyo. Hawakuweza kuwa na wazo namna hiyo. Sijui wazo zuri namna hiyo mlipata wapi? Yaani safi kabisa, inapendezesha kitu kinakuwa kizuri. Hongereni sana watu wa Nzasa. Na kingine pia mmetafuta wataalamu wenye utaalamu hasa kwenye hizi tarazo. Maana unaweza ukaweka tarazo afu baadaye wala zising'ae, zikaonekana kama uchafu uchafu hivi na nini, lakini za kwenu zinang'aa kabisa kabisa, yani zinang'aa na zinapendezesha kuliko hata tiles. Hongereni sana hao wataalamu kwa kweli, safi kabisa, hongereni. Na milango yenyewe ni milango sio ya mabua, ni milango mizuri mizuri kabisa ya mbao za uhakika. Hongereni sana. Kwa hiyo na bado mnaendelea kumalizia kazi zilizobakia, ambapo mfano kuna sijajua hii altare nadhani ni ya mbao hii. Ni hii altare ni ya mbao au ni bado altare hamjafikia. Kwa hiyo kuna pia kuja kuweka altare safi, alafu na vipenga zaidi, hata zile ambo ambazo zinakaribiana na altare, basi vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mambo taratibu taratibu, na baadaye kadiri siku zinavyokwenda mtaendelea kuboresha hizo nini mabenchi ambayo labda mmekalia huko, basi lakini mambo ni kidogo kidogo. Na mazingira ya nje, kama mnavyojua mazingira yenu wakati wa mvua ni sehemu ambayo ni udongo ule wenye kunatanata. Kwa hiyo ili kuondokana na shida za namna hiyo, inabidi tena huko baadaye katika mazingira yenu kuweka zile pavement zile, ili kusudi walao watu mkitoka nyumbani humu vizuri, msije mkachafukia katika mazingira ya hapa kanisani. Ndio Nyumbani safi na uondoke hapa urudi nyumbani ukiwa safi. Kwa hiyo ninaamini mambo hayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mnayaweza. Mwenyezi Mungu ni mkarimu na ni mwingi wa baraka kwa wale ambao wanaomwamini. Sasa kwa sababu kazi yenu mmeamua kuifanya viwango vya juu, basi msifike mahali mkakata tamaa mkaanza kuweka vitu vya viwango vya chini. Hapana. Jinsi mlivyoanza katika ubora huo, mmalizie kanisa lenu katika ubora huo huo. Na najua kwamba yani itakuwa tofauti na makanisa mengine kwa kweli. Yani inavutia. Kweli mmefanya kazi nzuri sana wana Nzasa. Na hivyo basi niendelee kuwaombea Mwenyezi Mungu awabariki, awe pamoja nanyi. Kwenye madirisha huko, basi nadhani pia mna mpango. Sasa hivi kuna magrills tu, kuna mpango mje weke sio vioo na kadhalika. Basi yote hayo ni mema. Litakapokamilika kuendana na mpango mlionayo, basi itakuwa ni mojawapo ya makanisa makubwa na mazuri hapa Dar es Salaam. Na tena itakuwa watu watakuwa wanakuja kujifunza kutoka hapa. Watu watakuja kujifunza kutoka hapa. Kama ubunifu ambao unapendezesha huko chini ya meza na hata na kuta zenyewe mkiweka hivi tiles, basi watu wanajua na rangi nzuri, rangi ambazo hazinani mwanga, zinazoakisi mwanga, rangi kama nzuri. Maana unaweza ukajenga kitu kizuri ukakiharibu kwa rangi. Sasa kwa mfano mmeweka matiles mekundu, kijani, blue, wala isingevutia. Lakini imechagua zile rangi ambazo ni nzuri. Na hongereni sana wana Nzasa, na niendelee baraka za Mwenyezi Mungu katika mipango yenu hiyo, mmalizie vizuri ujenzi wa kanisa hili, na siku moja tusikie kwamba kanisa la Nzasa linatabarukiwa, na sisi tuweze kuja kufurahi pamoja nanyi katika sherehe hiyo ya kutabaruku kanisa. Ni washukuru sana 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 kwa ukarimu wenu, kwa kunishika mkono. Mwenyezi Mungu awabariki mpaka mshangae. Asanteni sana. Na sina mengi kwa sababu ninahitajika mjini kwa ajili ya shughuli ya Caritas. Kuna wageni kutoka huko majuu wamekuja kwa ajili ya shughuli za Caritas. Kwa hiyo inabidi kwenda mjini kwenda kukutana na hao wageni, kundi kubwa tu la wageni kutoka nje waliokuja kutembelea miradi ya Caritas. Kwa hiyo nimalizie hapo nisilongelonge ili kusudi nikawahi katika majukumu hayo kuwapokea hao wageni. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki.